Ukisema kwamba nachanganya dini na siasa, basi kama kupinga mauaji ni siasa, basi wote na mfe, tusiwe na dini kabisa, na Mungu na afe kwa sababu alisema usiue.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Hao wanakuja tena kututongoza kwenye kampeni, tuwape tena nafasi, tuwape nafasi wakaendelee kututeka. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema hivi: Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu. Pamoja Mzee Ali Kibao alishushwa kwenye gari akauawa moja kwa moja.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuja ni kuambia mtu wa Mungu ambaye unatamani uishi njia za haki, njia njema, njia za mapenzi mema. Katika wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi, nikupe tahadhari hii mapema kabisa, kutokana na maneno ambayo ashawahi kuzungumza mwenyekiti wa vijana UVCCM mkoa wa Kagera, Faris Burihani. Haya hapa.
Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Kutokana na maneno haya, nikwambie mtu wa Mungu, kuichagua CCM au kushirikiana na CCM ni kushirikiana na maovu yao, na kuhakikishia dhambi yao itakuwa pamoja nao. Kusema haya sina maana kwamba wote waliomo ndani ya CCM ni waovu, lakini kitendo cha kushirikiana na waovu wamo ndani na wewe huwaondoi, hauwazuii, haubatilishi kauli wa mfano wa hizi ambazo wanazisema, basi na wewe ni miongoni mwao. Nitatoa mfano. Askofu Gwajima ni CCM, lakini naweza kumuita Askofu Gwajima ni mwema kwa sababu yeye alipoona uovu wa chama chake ambacho inawezekana, nasema chama chake kwa sababu ndio chama tawala. Kama ndio chama tawala, ina maana ndio kimeshika dola, kina maamuzi ya kufanya mambo mema, kina maamuzi ya kuzuia utekaji, kina maamuzi ya kuzuia dhuluma, kwa sababu ndio chama tawala. Ndio maana Gwajima alitoka kama mtu Mtanzania ambaye ana mapenzi mema na chama chake, ana mapenzi mema na taifa lake, akatoa mashauri kwamba utekaji hapana. Siamini kwamba vyombo vya dola ndio vinavoteka, ila nahisi kutakuwa na mwanasiasa ambaye anavitumia hivyo ili aweze kujinufaisha yeye kupitia kwa kikundi cha watu kanakoteka. Ni mwanasiasa fulani, ila sio vyombo vya dola kama ambavyo watekaji wanakwenda kuteka wanasema sisi ni polisi. Huo ni mfano wa Gwajima. Sasa kuna wengine wako ndani ya chama lakini uovu wanauona hawaupigi kelele. Aliwasema au Faris Buriani hawakutoka kupingana nayo au kuyabatilisha au kumchukulia hatua. Kwa nini azungumze kauli ngumu kama hizi? Sasa sikiliza mtu wa Mungu, nikusomee katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema hivi: Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njia hiyo pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho yao ndege yoyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe.
Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Sasa katika kaka kipindi, kwa sababu ya umaskini wa vijana wengi wa Kitanzania, watakuwa radhi kuhongwa, kupewa shilingi 2000 mbili, kupewa vibaskeli, kupewa tuposhoposho fulani ili wakisapoti chama chao. Nawaambia hivi, kama wewe umeamua kuokoka vizuri, umeamua kutokutaka kufanya maovu, na kuhakikishia usishirikiane nao. Sisemi usishirikiane na CCM, kashirikiane na Chadema au act-wazalendo. Ni bora usiwe na chama chochote. Ni bora ukabaki hivi hivi kuliko ukashirikiana na waovu katika uovu wao. Sasa kama ndugu zetu wametekwa na kupotezwa, ina maana kwa mujibu wa andiko hili wametekwa na kupotezwa kwa sababu waliowateka wana tamaa ya mali. Ndio maana wako radhi kuondoa uhai wao. Ndio maana Faris Buriani anasema mtu ambaye ataonekana sijui anaitukana serikali, anaikosoa serikali, sio kuikosoa serikali, anakosoa maovu na mabaya. Hivyo anakuwa anaharibu ulaji wa waovu, anaharibu ulaji wa wabaya. Kama anaharibu ulaji wa wabaya, ni dhahiri kabisa watu hao wabaya watakuwa radhi kwenda kuwapoteza na polisi wasiende kuwatafuta. Ndivyo ilivyofanyika kwa ndugu zetu kina Soka, kina Mdude Nyagali, wametafutwa juu juu tu, imepotea mpaka leo. Yule kijana Chaula imepotea mpaka leo. Mzee Ali Kibao alishushwa kwenye gari akauawa. Hajaonekana jitihada zozote za kutafuta aliyeua ni kina nani. Sasa ukisema kwamba nachanganya dini na siasa, basi kama kupinga mauaji ni siasa, basi wote na mfe. Tusiwe na dini kabisa, na Mungu na afe, kwa sababu alisema usiue. Kitendo cha kusema usiue na ninyi mnasema mimi nachanganya dini na siasa, kukemea mauaji, kukemea dhuluma, kuwataka watu mbadilike, kama ni watawala mbadilike ili muongoze watu katika njia ya haki. Wanapolalamika utekaji, msimame kupinga utekaji na kuwatafuta wanaoteka. Kama hamfanyi hivyo, ina maana kwamba amri ya Mungu aliyosema msiue tunaibatilisha. Na nikija kusema hivi usiue, nikija kusema kupinga kwa nini wanaua, kwa nini wanateka, mtasema nachanganya dini na siasa. Ina maana kwamba tunamfanya Mungu kuwa mwongo. Na mimi siko tayari kumfanya Mungu kuwa mwongo. Nasema hivi, kushirikiana na hawa viumbe ambao tumepiga kelele utekaji, ndugu zetu wamepotea, hawajatafutwa, wametuona ni kama nyani tu, hawajachukua hatua zozote za msingi kusema kwamba tuonyeshe jitihada. Sasa kama hiki ndio chama tawala, sasa hawa kina Faris Buriani hawa ambao wanasema hao polisi tukiwapoteza msiwatafute, hao wanakuja tena kututongoza kwenye kampeni, tuwape tena nafasi, tuwape nafasi wakaendelee kututeka, tuwape nafasi wakaendelee kutupoteza. Nauliza hili swali. Sasa kama wana akili timamu, mtu kama huyu Faris Buriani anakuja kukutongoza kwenye kampeni, anataka nafasi na ameshaizungumza kauli kama hizi, sio mara moja, kauli kama hizi.
Tumika hovyo, wamekuwa wanaharakati hovyo, wanapigwa na kuumizwa hovyo, wanauawa hovyo, wanauawa hovyo, wanauawa hovyo.
Anasema wanatekwa ovyo, yani wanauawa ovyo, wanauawa eti wanatumia ovyo, sio wanatumia ovyo. Mwe mnafikiria sasa mtu akitumia ovyo, je, adhabu yake ni kifo? Adhabu yake ni kutekwa? Kila kosa lina adhabu ya kuuawa. Sasa tukifika hatua hiyo na wanakuja kwenye kampeni kutushawishi tena, mnawapa nafasi, mnavaa nguo zao. Mimi nawaambia unakuwa umejizima data tu kwa kauli ya kijana huyu. Unaendelea kuvaa nguo ya CCM mtaani, wewe unajizima data, unaendesha baskeli ya CCM, unapanda kwenye pikipiki ya CCM, unakuwa umejizima data. Ingekuwa heri upande pikipiki ya CCM, sijui baskeli ya CCM, uandike na bango huku nyuma useme utekaji hapana CCM, useme hivyo. Nasema haya sina maana kwamba CCM wanateka au CCM ndio waliopoteza watu, ila kutokana na kauli za huyu kijana mwenyekiti wa vijana wa UVCCM Kagera, kutokana na kauli hii na kuwa na mashaka zaidi ya 80% kwamba inawezekana hawa ndio wanaohusika kupoteza watu, kwa sababu wamesema polisi wasitafute na polisi hawakuchukua hatua yoyote kwa huyu kijana, na ndugu zetu waliopotea wamepotea mpaka leo moja kwa moja. Mzee Ali Kibao alishushwa kwenye gari akauawa moja kwa moja. Hatujaona jeshi la polisi likiwatafuta waliofanya hivyo. Ina maana kauli ya huyu kijana inatendewa kazi vizuri. Sasa nasema mimi ni mtu wa Mungu, nimekuja kuonya watu wa Mungu. Wengine wewe umeamua kuwa mtu muovu, kuwa mtu wa shetani, wewe endelea na mambo yako kwa sababu umekataa kuwa na Mungu kwenye nafsi yako. Lakini yeye anayetaka kuwa mwema, basi mwanangu, waovu wakikuita, wakikushawishi ukafanye dhambi, usikubaliane nao. Wakisema njoo pamoja nasi, Tuotee mtu asiye na hatia, tuwateke watu wasio na hatia, tutapata mali nyingi, afu ile mali tutakuwa shirika pamoja na tutashirikiana kugawana. Naambia usikubali, usikubali, usikubali. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa ama afai katika Bwana tangu sasa, ili apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Yesu Mungu mkuu, mhukumu wa haki, waja naye anakuja kumlipa kila mtu sawa sana yale anatenda. Hii ndio maana ya lile neno Maranatha.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.